Imeadhimisha sherehe ya kwanza ya kitamaduni ya Wasomali iliyovutia viongozi wa matabaka mbalimbali. Katika ujumbe wao, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kutunza utamaduni ili kuwafaidi vizazi vijavyo.
Ni maadhimisho ya sherehe za kwanza kabisa za kitamaduni za Wasomali katika kaunti ya Isiolo. Mamia ya wakazi wa Isiolo wamehudhuria kuidhinisha siku hii kwa kula vyakula mbalimbali vyenye asili ya Kisomali kama vile nyirinyiri, maziwa ya ngamia na mtindi miongoni mwa vyakula vingine.
Tamu sana, mtawekewa.
Ni hafla iliyovutia pia viongozi wa jumuiya kutoka kaskazini mashariki na wabunge mbalimbali ambao walisisitiza kuwa sherehe hizi ni muhimu kueleza kizazi cha sasa mila na tamaduni za Wasomali.
Hapa tumekuja cultural day, sio siasa, ni kweli? Siasa ikifika kila mtu anapiga siasa, si ni kweli? Lakini leo ni cultural day. Na mimi nataka kutangaza hapa leo December tutakuwa na wiki mzima ya cultural day ya kila community katikati ya Isiolo.
Aidha, katibu mkuu wa idara ya utamaduni na urithi wa kitaifa Umi Bashiri alipongeza juhudi za viongozi wa Isiolo kuhakikisha amani inadumu miongoni mwa wanajamii.
Na napenda jinsi mnavyopendana. I've come, I've done my own investigation. Na mnapendana sana. You live so many communities together compared to other counties, but mnapendana sana, and that is thanks to your governor Guyo pamoja na leaders hapa, women rep, and I really want to thank the religious leaders because unity is strength.
Sherehe hizi zitaendelea kuandaliwa kila mwaka siku ya tarehe 4 Mei kwa mujibu wa mwenyekiti wa vikundi vya wanawake wa Somali Tamasha Fani Mohamud akiungwa mkono na gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim.
Ningependa kuwahimiza watoto ambaye ni wadogo wajua kitamaduni. Kitamaduni ni kitu moja muhimu sana kwa kila kabila, watoto wajua kitamaduni. Sisi hasa leo mliona ngamia ilikuwa ikikamuliwa, mliona hero tukipiga magavana mkono.
Tony Njeri, Look Up TV.